Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Tuanze na vita huko nchini Ukraine ambapo vikosi vya Urusi vimetekeleza mashambulizi dhidi ya maghala ya silaha pamoja na kambi za mamluki katika mji wa Zaporizhia siku ya Jumanne majira ya jioni. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la We Are Together with Russia, aliambia shirika la habari la serikali ya Urusi TASS. Amesema wakati wa usiku mashambulio 7 ya makombora yalitolewa, angalau matano kati yao yalikuwa ya moja kwa moja, alisema, akiongeza kuwa ni pamoja na kazi za Zaporizhia Titanium na Magnesium, mtambo wa Zaporizhia Napor na hoteli ya Two Moons. Kulingana na Rogov, kazi za titanium na magnesium na mmea huo ulikuwa na duka la risasi na ghala la magari ya mapigano, na hoteli hiyo ilitumika kama msingi wa mamluki na wazalendo ambao walikuwa wakitumika kwa ajili ya vita. Urusi imeamua kuhakikisha kwamba wakati huu si wakati wa kutazama silaha za watu wa Ukraine zilizotoka huko katika nchi za magharibi. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Urusi alitangaza daunono kwa wanajeshi wa Urusi ambao wataharibu vifaru na matanki pamoja na silaha zote zilizotoka katika nchi za magharibi. Wanajeshi hao wameahidiwa kwamba watapata fedha za kutosha, na hata siku ya Jumatatu mwanajeshi mmoja wa Urusi alitunukiwa takribani dola 12,000 kwa kuharibu tanki la Leopard lililotengenezwa na Ujerumani huko nchini Ukraine. Mwanajeshi huyo wa Urusi aliharibu tenki lililotengenezwa Ujerumani la Leopard katika vita nchini Ukraine. Amepewa zawadi ya rabo milioni 1 sawa na dola 12,000 na taasisi ya binafsi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema siku ya jana Jumanne. Wizara hiyo ilichapisha video ikimwonyesha askari huyo Andrei Kravtsov akiwa ameketi kwenye kitanda cha hospitali na kupokea cheti cha zawadi kutoka kwa Alexander Karelin, bingwa mara tatu wa Olimpiki katika mieleka ya Greco-Roman. Wizara haikusema ni lini na wapi Kravtsov alikuwa ameharibu tanki hilo au alikuwa akitibiwa nini hospitali. Katika video hiyo alionekana kukosa mkono wake wa kulia. Urusi inasema kuwa vikosi vyake vimeharibu idadi ya magari ya kijeshi ya Leopard iliyotengenezwa Ujerumani na pia magari ya Bradley yanayotolewa na Marekani tangu Urusi ilivyoanza mashambulizi yake mapema mwezi huu. Reuters ambayo imeandika habari hizi imesema Wizara ya Ulinzi wiki iliyopita ilisema imelipa bonus za watu binafsi kwa zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Urusi tangu kuanza kwa vita huko Ukraine, kitu ambacho Moscow inakiita operesheni maalum ya kijeshi. Hata hivyo, kwa kuharibu au kukamata vifaa vya Ukraine au vilivyotolewa na nchi za magharibi, ilisema kiwango kilikuwa ni rabo 100,000 kwa tanki na rabo 300,000 kwa ndege. Akikabidhi cheti cha bonus cha binafsi, Karelin aliwaambia haya ni malipo mazuri ya ziada kwa wale wanaosababisha uharibifu mkubwa kwa adui juu ya kile serikali inafanya. Bonasi hiyo ililipwa kutoka kwa mfuko ulioanzishwa wa kikundi cha binafsi cha wafanyabiashara, mfano wa jinsi baadhi ya wafanyabiashara wa Urusi wanatafuta njia za kuonyesha hadharani uaminifu wao kwa kampeni ya kijeshi ya Kremlin nchini Ukraine. Wafanyabiashara mbalimbali ambao waliwekewa vizuizi katika mataifa ya magharibi wameona njia pekee ya kulipiza kisasi ni kuisaidia nchi yao katika vita. Ingawa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hakuhitaji fedha kwa wanajeshi hao, lakini wizara ya ulinzi ilikubali malipo ya ziada ama zawadi kwa wanajeshi ambao wanaendelea kuharibu silaha kutoka katika nchi za magharibi. Urusi wakati huu inadaiwa kwamba imetenga vifaru vya kijeshi pamoja na makombora katika maeneo mengi huko nchini Ukraine. Ni muda ambao wao wanaamua saa ngapi na wapi makombora hayo yarushwe, lakini zaidi huwa wanayarusha katika maeneo yalipo maghala ya silaha kutoka katika nchi za magharibi, lakini pia huwa yanarushwa kwenye maeneo maalum ambapo kuna wanajeshi wa Ukraine wanaoendelea na vita. Lengo la Urusi ni kuiondoa madarakani serikali ya Volodymyr Zelensky, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wa Donbas wanaishi kwa amani. Hata hivyo, wakati huu ni wakati ambapo Urusi inalinda eneo lake la Donbas, hasa katika mikoa iliyoitoa siku za hivi karibuni, Ambalo ni pamoja na Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, bado Ukraine inapambana kuyarejesha maeneo hayo, lakini bado Urusi imekinga kifua, inatumia nguvu za ziada kuhakikisha maeneo hayo yanasalia katika mikono yao. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana. Lakini kubwa ni mashambulizi yanayozidi kila upande huko nchini Ukraine, mashambulizi ambayo yanafanywa na Urusi, lakini pia ni mkingo unaofanywa na Urusi katika anga la maeneo yote iliyoyatwaa pamoja na ardhi ya nyumbani ya Urusi, ambapo Ukraine ilianza kurusha makombora yake katika ardhi ya Ukraine, na mipango ilikuwa ni kurusha makombora hata kuanzia Crimea na maeneo mengine ya Belgorod na maeneo mengine ya nchi ya Urusi, lakini Urusi imesema kwamba hilo halitowezekana. Ingawa nchi za magharibi hiyo ndio nia yao, lakini Ukraine inashindwa kutekeleza kutokana na hali ilivyo ya kiulinzi ya Urusi. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein.